Anaitwa Lameck. Lameck anasema haya yote nayakumbuka katika safari yangu ya maisha, yaani ni mambo ambayo nimekwisha kuyapitia. Lameck anasema naikumbuka sana siku hii, naikumbuka kweli kweli katika maisha yangu. Lameck anasema nimeota ndoto nyingi sana, yaani nimeota ndoto nyingi, zingine ni zile ambazo mtu unaziota kwa sababu labda kuna vitu vilikuwa unaviwaza sana kichwani, hazina maana yoyote, lakini kuna zile ambazo unaziota zinajirudia kwa mlengo mmoja. Na katika vitu ambavyo pia nilifundishwa nisiwe napuuza kila ndoto, unaona, na nimeiona hiyo kwa sababu kuna ndoto ambazo mimi nimewahi kuziota na zikatokea vile vile kwa macho kabisa. Kwa mfano, niliwahi kuota ndoto nikiwa nipo napambana na kakaangu katika ndoto, lakini ni kweli siku ilifika tukapambana na kaka, yani macho kwa macho, na alinivamia na alifanikiwa kunichoma kisu, na hata kwenye ndoto ilikuwa vile vile. Kwa kuna ndoto ambazo tunaziota, zingine tunaziota tunaweza tukazipuuzia, lakini kuna ndoto nyingine tusizipuuzie, zina maana. Sasa utajuaje ni ya kuipuuzia? Utajuaje ni ya maana? Kwa hiyo naona tusizipuuzie zote. Kuna ndoto zinajirudia rudia kwako, zinafanana au zina mlengo mmoja, usizipuuzie. Huenda zinasema neno kuhusu maisha yako ya sasa hivi na hata na ya kesho. Lameck anasema kimya kimekuwa ni kingi sana. Kimya kimekuwa ni kingi katika maombi ambayo nimekuwa nikizidi kuomba. Lameck anasema ninaota ndoto niko mazingira ya nyumbani, hapa kwenye nyumba yetu, katika makazi ambayo mzee wangu ndo alikuwa akiishi, yani sehemu yake maalum ambayo alikuwa akifanya kazi. Hapa ndipo ambapo kila kitu kuhusu mambo ya uganga kinafanyika. Wateja wanapokuja walikuwa wanatibika hapa. Hata sasa mzee alitangulia, amekuja kaka akirithi mikoba ile, amekuwa akiendelea kufanya kazi hapo. Kwa hiyo bado pako hapo na bado kuna watu ambao wanataka kuendeleza hiki kizazi cha mzee, ambao ndo wale tuligawana kwamba huwezi kuwapangia watu maisha, kila mtu ana maamuzi yake. Kama wewe umeamua kusema kwamba hutaki, usifosi watu wakatae, na katika maamuzi huwezi kufosi mtu. Unaona? Lameck anasema basi naikumbuka hii siku. Lameck anasema niliota ndoto ina muonekano huu. Niko katika hii nyumba ambayo mzee wangu amekuwa akifanya kazi. Nakumbuka mzee wangu anafanya kazi, na maana mzee naye alipata hii nguvu kutoka mahali. Kwa tuna ni uzao wa kurithishana. Hapa amekuwa akifanya kazi, mimi nikaona niko pale. Lameck anasema kuna kiti, yani kuna sehemu au kiti ambacho kimetengenezwa maalum ambacho hata mzee alikuwa anakaa na hata kaka akawa anakaa, alikimodi alibadilisha badilisha tu, ndo hapo hapo alikuwa anakaa. Lameck anasema mimi nikajiona niko pembeni, yani siko kwenye hicho kiti, niko pembeni. Lameck anasema lakini sikuwa peke yangu kwenye hicho chumba, yani hiyo sehemu ya kufanyia mambo ya tiba. Walikuwepo watu wengi sana ambao wengi ni marafiki wa mzee ambao walikuwa wakiunga mzee kazi zake, walizokuwa wanakubali kazi zake, na hata kwa sura mimi kwenye ile ndoto nilikuwa nawatambua kwamba huyu mzee fulani, huyu ni fulani. Na hata ule mzee pia nilimuona, huyu ambaye nimekueleza alikuwa msaidizi wa mzee. Lakini sio hivyo tu, humo nilimuona mama mkubwa, unaona, niliwaona pia watoto wengine wa mama mkubwa ambao mama mkubwa alizidi kushinikiza familia yake kwamba ina nafasi ya kuendeleza kile ambacho mzee alikiacha. Kama mimi ambao nina uchungu na nina kisasi kwa sababu mamangu amepoteza maisha kwa kuchomwa visu na kaka, mimi basi nishike njia yangu. Kwa hiyo yuko hapa kwenye ndoto mimi nilimuona, na watu wengine wengi, na yule ambaye wamemuandaa maalum kwa ajili ya kushika hiyo nafasi. Lameck anasema sasa mimi kwenye ile ndoto ninaonekana kama mimi niko kinyume na wao. Na hapa mimi nawaambia hivi haya maneno, kumbuka sio vitu ambavyo vinaviona, yani vinatokea kwa uhalisia, ni vitu ambavyo nakuelezea, ni ndoto naota. Lameck anasema naota ndoto, ninawaambia mahali hapa si mahali tena pa kuendeleza shughuli zozote. Nikasema mahali hapa mimi nataka nimjengee Mungu nyumba yake.
Yani nijenge nyumba ya Mungu, watu kutoka kaskazini, mashariki, magharibi waje wamwabudu Mungu hapa, na sio watu watoke wanakotoka waje kuabudu miungu. Hapana, waje kumwabudu Mungu aliye hai. Ni ndoto. Mama mkubwa akasema, kwa sababu wewe unamwamini Mungu, unataka kila mtu amwamini Mungu, ndicho ambacho unasema? Hakuna kitu kama hicho. Kama wewe unataka kumwamini Mungu, baki na kumwamini Mungu, na sisi tutaendelea kuishika imani yetu. Usituvuruge kwenye tamaduni zetu, kwenye mila zetu, kwenye matambiko yetu, usiharibu ibada zetu. Sauti ya mama mkubwa ilisikika yani kwa juu sana. Mimi nikamwambia hakuna kitakachosalia hapa, na yeyote atakayeendelea kufanya shughuli zozote hapa, basi nataka kusema kitakachomkuta isiwe lawama kwangu wala kwa mtu yoyote, ajilaumu yeye na nafsi yake. Rafiki wa mzee wa baba akasema, kwa hiyo unatutisha? We ni nani unatutisha? Kumbuka huyu alikuwa ni mzee wa baba, rafiki wa baba, na alikuwa karibu yangu na alinipenda, lakini upendo wake kwangu ulikuwa ni upendo wa mlengo, anipeleke kwenda kuyafanya yale ambayo baba alikuwa akiyafanya. Lakini kwa sababu sasa hivi nimeenda kinyume, amekuwa sio mtu wangu tena wa karibu. Hata kwenye ndoto hapa mimi naota ni mtu ambaye ananiuliza, wewe ni nani? Yaani wewe ni nani hata uwe na ujasiri wa kututisha? Akaniambia huyu mzee, tazama, usiamshe vita ambayo kupambana nayo huwezi. Tazama sisi tulio wengi na wewe uliye moja. Unajiamini nini? Unajiamini nini kuzungumza mbele ya wazee, wazee makini kama hawa, wenye kufanya vitu vikubwa kwenye jamii? Hawa ni wazee ambao wanaweza wakasimamisha hata mvua isinyeshe. Unaijua hiyo? Yaani unashangaa mvua inyeshi, watu wanasimamisha mvua. Wako wana uwezo huo. Naambiwa una ujasiri gani kwa kuzungumza haya? Na tena sio unazungumza kwamba niko barabarani au niko mahali ambako naweza nikajigamba. Nazungumza nikiwa kwenye himaya yao. Yaani pale ni mahali ambako ni maalum. Ndio kama nilivyokuambia, baba alikuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo hawa ni wafuasi. Hawa ni watu ambao wanaamini hivyo vitu, wanaamini uwezo wa mzee, wanaamini hiki kizazi kiendelee, wanataka kizazi hiki kiendelee. Lameki anasema ni ndoto. Nilimwambia huyo mzee, nilishawahi kukuambia hii sentence na nakwambia tena, mimi si mfuasi wa hivi vitu na hata sio mfuasi wako, na mimi sio mfuasi wa shetani. Unaniambia kwa habari ya kuogopa, mimi sina hofu, siogopi chochote. Maana unaweza ukaniona mmoja, lakini siko peke yangu, niko na malaika wengi wananilinda. Nilisikia vicheko, hata nilisikia sauti ya mama mkubwa akicheka kwa nguvu sana. Narudia tena, hii ni ndoto, sio ni kitu kinachotokea kwa uhalisia. Mimi niliwaambia sentensi hii, sitakuja kusema nanyi kwa habari ya kuiacha njia yenu na kumrudia Mungu. Huu ujumbe ni wa kwenu nyinyi, msione kama nawasumbua, maana wakati wenu wa kubadilika umefika, na kama mtaendelea kushupaza shingo zenu, mimi msinihusishe kwa lolote. Nenda zako bwana wewe, nenda zako. Wazee hawa walisema nenda zako, nembo ondoka, nenda zako. Lameki anasema nikawauliza, hayuko hata mmoja hapa ambaye anataka kubadilisha mwenendo wake? Mtayafanya haya mpaka lini? Kwenye ndoto mtu mmoja ambaye sio wa familia, ni mtu ambaye ni mfuasi, amekuja na mzee mmoja hapa, alisema ulioyasema yamenigusa, mimi nitaambatana na wewe. Nimekielewa unachokisema, nimechoka na haya maisha, nitaambatana na wewe. Akasogea upande wangu. Nikasema, mnataka vizazi vyenu viendelee kuteseka kama nyinyi mlivyoteseka? Mmoja akasema tunateseka kwa lipi? Nikamwambia mnaishi maisha ya amani, mbona mko mnaishi maisha ya utumwa? Hamtaki kutoka utumwani. Ni nani ambaye anataka kuambatana pamoja nami na Kuachana na maisha haya na kutafuta amani ndani ya moyo wake na kuishi maisha mazuri hapa duniani na hata na ya baadaye. Ajitokeza mwingine. Lakini hawa wanaotoka sio wa familia yangu, hawa ni watu ambao wamekuja na wazee. Akatoka mwingine akaja. Akatoka mwingine akaja. Kwenye ndoto walitoka watu kama 10. Mimi nikawapongeza, heri yenu nyinyi ambao mmechagua kumwamini Mungu na wala si kuabudu mizimu na wala kuisujudu. Basi sisi tuondoke. Lameki anasema basi kwenye ndoto nikaona yani nashambuliwa kwa maneno, nashambuliwa, nashambuliwa, utaona, utaona, utaona. Wewe unacheza na sisi, huyu hatujamfundisha akili, hatujamfundisha adabu bado, hatujadili naye huyu kwanza vizuri, akatuelewa vizuri, huyu bado hatujahangaika naye. Lameki anasema nilishtuka kwenye ndoto, ndoto ya ajabu. Hata nilitabasamu. Ndoto ya kushangaza. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Lameck. Ndio. Lameck anasema ndoto niliota iko hivi. Sasa ina maana gani? Hii ndoto ina maana gani? Lameck anasema lakini nilikuwa niko katika wakati wa kuendelea kumtazama Mungu. Siwezi kwa akili zangu. Ni kweli unapozungumza watu wenye uwezo mkubwa ambao wamefanya mambo makubwa kama ya kusimamisha mpaka mvua, unapotaka kusimama na kupambana na watu kama hao, uwezo ukajihesabia kushinda kama uko mwenyewe, lakini imani kubwa kwamba naweza nikashinda kwa sababu naamini Mungu yuko upande wangu na ameisha nishindia mengi. Mpaka sasa hivi nazungumza ni kwa sababu amenishindia mengi. Sio kwamba mimi ni mtakatifu, ni muombaji sana au nina bidii sana katika haya, lakini kiwango changu cha kumwamini Mungu kimekuwa kikubwa sana. Sina mashaka na Mungu na sijawahi kuwa na mashaka na Mungu tangu pale nilipomjua huyu Mungu kwamba anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Lameki anasema nilitafakari kuhusu hiyo ndoto, lakini sikuelewa sana maana yake. Nini maana yake? Katika kundi la watu ambao wako wanasujudu miungu, kuna siku moja watu hawa wataijua kweli na wataamua kubadilika. Lameki anasema basi siku ambayo nimekuwa niko, siku ambayo nimemaliza kila kitu, nimemaliza maombi, niko na kiwango kingine kikubwa sana, hata nimebadilika. Siku 21 za kufunga kwa namna ambavyo nilikuwa nafunga mimi zinakupa mabadiliko. Hata mabadiliko ya kimwili lazima yaonekane. Kama nilivyokuambia, hizi ni siku 21 ambazo unafunga, unaacha vyakula vya luxury. Yani kuna vitu huli kwa siku 21. Naambiwa wakati unafunga unamtafuta Mungu, lakini na mwili wako pia unakuwa unajisurubisha pia. Unaacha vitu vyote. Nizungumza vyakula vya luxury, si unakuwa unaelewa. Yani unakula vingi chuku chuku. Na no nyama, no samaki, yani no nyama, no samaki. Yani ni vitu vya kuchemsha, utajiuliza vitu gani? Ndio hivyo, ni bamia, ni nyanya chungu, viazi vitamu, viazi mviringo. Uko unacheza humo. Chai hakuna sukari wala hakuna asali. Utaratibu huu ambao nimeenda nao, kwa hiyo nimechange, nimepungua. Kwa hiyo kwa wale wewe ambao unataka kupungua, unaweza ukaifuata hiyo formula. Ukatembea humo. Lameki anasema nini ile change kama mtu ana kama tu kakonda. Yes, sababu niliamua kujisacrifice, nimejisurubisha kweli kweli, lakini sio kwa ajili ya kitu kingine, kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, kwa ajili ya Mungu, kusogea karibu na Mungu. Chakula si kitu, kulala sio kitu, maana muda mwingi sasa ina maana natumia kumtafuta Mungu. Lameki anasema nimetoka siku hiyo nilikutana na mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu ambaye nimeshuhudia mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yake, sana. Hatukukuzwa kwenye misingi ya dini, lakini Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alitusaidia tukakutana na watu wema wakatupa maneno ya Mungu. Mimi kwa kupitia mamangu ambaye na yeye kwa kupitia mama kwa kupitia rafiki yake alipanda kwangu mapando ya kuhusu Mungu. Nina mdogo wangu ambaye nakueleza nimekutana naye, ambaye yeye naye alikutana na rafiki ambaye alimpenda Mungu na yeye aliambukizwa, aliambiwa habari njema za Mungu. Kwa hiyo mdogo wangu akashika Mungu. Tunaweza tukatofautiana kwa dini. Yaani mimi Mkristo, mdogo wangu yeye ni Muislamu. Lakini nataka nikwambie mabadiliko ya mdogo wangu, nikizungumza naye, kiwango cha imani alichokuwa nacho, nilifarijika sana. Siku nakutana na mdogo wangu, naweza nikasema tangu nimefunga ndo nakutana naye, mtu wa kwanza wa nyumbani, yani ndo nakutana naye, kwa sababu niliamua kujitenga mlimani kwa yule mshikaji kule, mlimani kwa yule mshikaji. Kwa hiyo niliamua ni chill kabisa. Aliniambia umepungua. Ndio sentensi ya kwanza aliniambia, nikamwambia ndio. Kwa nini? Nikamwambia niliamua tu nikae nitulie. Akaniambia ili umtafute Mungu. Nikamwambia ndio. Umejuaje? Akasema najua, naiona kiu uliyokuwa nayo. Na mimi nimekuwa nikikuombea pia. Nimekuwa nikikuswalia kwa bidii sana. Nikamwambia asante. Asante sana. Nikampongeza pia. Hongera. Onge yake imebadilika, matendo yake yamebadilika. Kweli wanasema Mungu, yani mtu akiamua kubadilika, kuyaishi maisha ya kumcha Mungu, nakwambia wala hahitaji kujisemea yeye. Yani hahitaji kupaza sauti yake kusema jamani, mimi nampenda Mungu sana. Mimi ni mtu nafanya ibada sana. Mimi ni mtu natoa sadaka sana. Wala hana sababu ya kujieleza. Matendo yake, movement zake zitakwambia huyu ni mtu wa Mungu. Kama alikuwa kwenye magenge ya watu wahuni, alikuwa yeye hana muda wa kusema kukaa nyumbani, kutulia hata nyumbani, kusema asaidie kazi nyumbani, asafishe hata chumba chake, apay attention kwenye mambo ya muhimu zaidi. Yeye unakuta mtu aliyekuwa ana pay attention kwenye mambo yale mabaya mabaya mabaya, kwenye magenge utamuona, kwenye nini utamuona, anavuta masigara, anavuta mabangi. Lakini Mungu akiingia ndani ya huyo mtu na kufanya mabadiliko, utaona vile vitu vyote, na nyinyi mtaanza kujiuliza what's happening? Mbona huyu hatumuoni tena kwenye magenge? Kwa sababu iko nguvu imembadilisha ndani yake. Ndio maana mimi huamini mtu ambaye ameamua kusema mimi ninayaacha yote namfuata Mungu, huyo kweli anayemaanisha utamuona. Ukimwona mtu bado ana danki danki, ana danki danki, ana danki danki, bado hajaijua ile kweli ya Mungu. Yaani bado hajaijua ile kweli ya Mungu. Na labda kadri siku zinavyosogea anaweza akaijua, au anaweza akakata tamaa, maana atakuwa na pengine anatamani vitu vitokee atokee, mwisho wa siku ana give up. Ah, bwana mimi naacha kuswali bwana, naenda msikitini kila siku hamna mabadiliko. Kila siku mimi naenda kanisani hakuna mabadiliko, anarudi nyuma. Lakini yule ambaye pengine anaendelea kudanki danki, anaendelea kudanki danki, lakini mwisho wa siku mafundisho yakambadilisha akakaa kwenye mstari, ni heri. Lameck anasema tulizungumza hapa, nikamwambia mdogo wangu, wakati wa Mungu utakapofika familia yetu inaenda kukombolewa taratibu. Kama sisi wawili kwenye familia tumemjua Mungu, ina maana uwezekano wa ndugu zetu wote kuacha hizi njia ni mkubwa sana. Na haya ndio maombi yetu. Kama sisi tumemjua Mungu, hatuwezi kuacha ndugu zetu wasimjue Mungu. Hatuwezi kuacha. Mdogo wangu akasema ni kweli unavyozungumza kaka ni sawa, nami siachi kufanya hivyo kila wakati. Nikamwambia nakupongeza sana, Kama mtu anaweza aka swali asubuhi, mchana akafanya taratibu zote, jioni kwa taratibu za imani ambayo anaiamini akaachana na maovu, ni kitu chema sana. Najivunia sana mdogo wangu. Lameck anasema basi niliondoka na kuendelea na ratiba zangu nyingine, kwa sababu nilikuwa naenda hapa nyumbani, mdogo wangu tulikutana naye. Nilifika nyumbani, naitazama hii nyumba ambayo mzee wangu alikuwa akifanya tiba, kakangu anafanya tiba, yuko kwenye matatizo, na wako watu wanataka kuendelea hapa pawe mahali pa kufanya kazi. Nilikumbuka ile ndoto niliyoota katika hii nyumba, lakini kutana na mama mdogo, naye alinishangaa sana, vipi? Nikamwambia nini kinachoendelea? Akaniambia mambo ni mengi, wenzako walikuja hapa usiku wa siku fulani, walikuja hapa na kufanya sherehe fupi, na mamako mkubwa ndio kinara. Kwa hiyo walichinja kama kawaida na mwongozo wa ibada zilifanyika kama kawaida. Kwa hiyo mambo yanaendelea kama kawaida. Mimi nikamwambia mam dogo, usiwe na wasiwasi, haya mambo yanafika mwisho. Akasema kwa namna gani? Kwa namna gani? Unadhani ni rahisi hivyo kwamba ukalala tu ukaamka vitu vikabadilika? Sio rahisi hivyo mwanangu, sio rahisi hivyo. Nikamwambia mamdogo, kwa Mungu ni rahisi sana, ila kwa kibinadamu ni ngumu. Kwa Mungu ni rahisi sana. Nikamwambia Mungu naye mtumaini mimi, naye muamini mimi, hata acha haya mambo yaendelee. Nikamwambia mamdogo, unajua nini kitafanyika hapa? Hapa mimi tutamjengea Mungu nyumba ya kusali. Mamdogo akacheka, akacheka sana, akasema wewe unasema hapa hapa nyumba ya nini? Nikamwambia nyumba ya Mungu. Haya ndio imani hiyo ulionayo, yani kwamba una imani kubwa. Yani hapa nikamwambia tutajenga hapa nyumba ya Mungu, watu watakuja hapa kusali na wala hawatakuja hapa kwa ajili ya kuaguliwa. Mama mdogo akasema ikitokea hivyo, huo utakuwa ni muujiza wa kwanza kwenye maisha yangu na uona, na mimi tangu hapo nitakuwa mfuasi pamoja nawe. Nikacheka, nikamwambia kwa hiyo wewe huwezi kuamini ninachokisema mpaka uone vitu vinatokea. Akaniambia kabisa, mimi siku itakavyotokea hayo nataka nikwambie huyo Mungu unayesema uko naye, mimi nitamfuata. Nitamfuata mimi. Nilicheka nikamwambia basi tarajia haya yanatokea tena kwa ukubwa sana. Lameck anasema basi niko hapa nyumbani naangalia mazingira, nilipata nafasi ya kuzungumza na mama mkubwa. Nilimwambia mama mkubwa, Mungu anampa nafasi ya mwisho. Unajua mimi unaweza ukaniona ni kichaa. Mambo ya imani yanaweza kukufanya mtu ukawa kama una mental health. Yes. Na unaweza ukasema huyu sasa hivi amechanganyikiwa, anahitaji msaada wa haraka. Tena siku hizi kuna sentensi moja za kisasa wanasema, yani huyu akiwaiwa mapema huyu atapona. Kwamba yani bado akaja, bado ukichaa hujachanganya sana, ila hali ni mbaya. Lakini mimi sio kichaa. Sina ukichaa, nina akili zangu timamu na ninachokifanya nakijua. Siogopi watu watakavyotafsiri, watatafsiri vipi, kwa sababu hawawezi kunielewa mimi. Hawawezi kunielewa mimi. Ndio, hawawezi kunielewa. Na sitaki watu wanielewe sana. Kama Mungu yeye akishanielewa kwangu mimi inatosha. Au wengine watakuja kunielewa baadaye. Nilimwambia mkubwa, Mungu anakupa nafasi ya mwisho. Na mkubwa, maisha ulioishi wewe unataka waishi binti zako, wajukuu zako, vitukuu vyako. Ndio maisha ambayo unaona ni vyema kwa ajili yao. Kama wewe uliyapitia hayo mengi, kwa nini uruhusu na wenzako ambao unawacha wapitie? Hapana.
Kufanya haki. Nikamwambia naiona nguvu yako, namna ambavyo unatumia ushawishi mwingi kuwashawishi watu. Nataka nikwambie mama mkubwa, nakwambia hivi leo, kesho patakapopambazuka usiku nitachoma hii nyumba moto. Alicheka akaniambia siku utakapochoma hii nyumba moto na utaungua hapo hapo, unacheza na mizimu wewe. Siku utakapochoma tu na wewe utakauka hapo hapo. Nikamwambia sawa sawa, nimekuja tukukupa ujumbe, acha mambo yako bwana. Kama una shida ya ukichaa ni bora uende ukatibiwe, uombe msaada. Ulipofika hapa, hapo ulipo huna chochote, huna maisha, huna mwelekeo. Cheki ulivyojikondea, umekonda usieleweka, eh? Unakaa useme utulie, uangalie wadogo zako, mamako ameshafariki, uangalie wadogo zake, ndo kila siku unazururaka kama mwenda wazimu. Huna makazi ya kusema unakaa mahali, kesho uko hapa, kesho uko hapa, watu wanakuta unazurura huko, unaongea mwenyewe, kuta unapanda huko milimani. Si umekuwa kichaa wewe? Naweza nikasikilizaje maneno ya mwenda wazimu mbele yangu? Hebu nipishe. Alafu siku nyingine usinipotezee muda kuja kuniambia mambo yako ya kipuuzi. Unanisikia? Nikamwambia mama mkubwa, sawa. Kesho ndo utajua mimi kichaa kweli. Kesho utajua mimi kichaa kweli. Lameck anasema niliondoka, mama mkubwa akaendelea kusema maneno ya hapa na pale, vitu kama hivyo. Mimi ninachukizwa na kila kitu kinachoendelea hapa. Ninachukizwa na haya yanayoendelea hapa, kwa sababu tayari ameshamsimika mtu, na sio mwingine, ni mdogo wangu. Yaani nilizidi kuona wadogo zangu wakiingia katika matatizo na mimi nipo. Lameck anasema mdogo wangu ambaye alikuwa amekabidhiwa hicho kiti, nilimwambia unaona nini mbele yako? Niliongea naye sana. Unajua alichoniambia? Mama ametaka. Mama ndiye ametaka. Nikamwambia je, na wewe? Akaniambia unajua sitaki kuwa na mwisho kama wakaka. Sitaki. Nikamwambia unajua historia ya mambo? Wakati wanakupa hivi vitu lazima ujue historia. Unajua kifo cha baba kilisababishwa na nini? Kifo cha baba kilisababishwa na kaka ambaye alimuua kwa sababu ya tamaa, ili akalie kiti aendelee kuwatibia watu. Aliyefanya hivyo yuko wapi sasa hivi? Amesababisha mauaji na amepata na kichaa. Unataka kuwa na huo mwisho? Haya yote tukihangaikia ni nini? Ni mali. Aliyetafuta ni nani hizi mali? Nilimwambia usilazimishwe kufanya kitu ndani yako hakipo. Kataa. Akaniambia wamemtishia. Na wale wazee ninakwambia wanakutisha wewe. Kuna mtu ambaye yupo kwenye process au uko kwenye maisha ya kukabidhiwa mkoba, unaelewa unavotishwa. Unatishwa kwa vitu vya kuona kwa macho, unatishwa kwa maneno. Yaani wewe mwenyewe unasema inatosha, unasema jamani nimesalinda, jamani mimi niko tayari kubeba huo mzigo, mimi nipeni mkoba huo nibebe. Wanavyokupitisha, wanavyokutisha. Kwa hiyo kama ndani yako hakuna chembe chembe yoyote ya Mungu, huwezi stahimili hayo. Utasema kwa nini napambania ili waje, maumivu siyataki. Lakini mimi sio kwamba naweza nikasema nilikuwa na chembe chembe ya Mungu ndani yangu, ila ni tangu mwanzo mimi hata sijui kwamba ni Mungu yani kwamba nikaelezea kwamba mimi Mungu alinipendelea sana, nilikataa. Ila mimi nilikataa. Ndani yangu nilikataa. Tu mpendwa rafiki anaitwa Lameck, nikiendelea kukujuza haya ambayo anashare pamoja nasi. Lameck anasema kwa hiyo mimi nimekuwa nikiwa nachukia hiyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi tangu nikiwa niko mdogo kwamba nilikuwa na mjua huyu Mungu, nasema siyafanyi kwa sababu Mungu hapendi, anachukizwa na hayo. No, nilijikuta tu sipendi.
Sipendi. Lakini sasa nimekuwa ndio naweza nikasema kulikuwepo na kichembe chembe ndani yangu kuhusu mambo ya Mungu, japo sikuyajua. Ndio Lameki anasema basi haya yote, haya yote ninayakumbuka katika safari yangu ya maisha. Nafasi ya kushare na mdogo wangu ilikuwa ni muda mzuri sana, na nikamwambia hatutaaibika, hatutaaibika, tuna nafasi ya kuanza upya. Yani niliona mkono wa Mungu. Yani unajua kuna vitu ukivitazama hata unaenda kuongea na mtu, mtu anaweza akakuona wewe una ukichaa, lakini mdogo wangu alinipokea na kunisikiliza sana. Na nilimwambia mambo mengi ambayo yeye mwenyewe alisema ni kweli. Ni kweli kaka. Nilimwambia mwambie mamako sitaki. Wamesema itakuwa hivi, nikamwambia usiogope, sema sitaki. Lameki anasema hilo zoezi nikawa nimelifanya, nikawa nimefanikiwa. Sasa jioni ya ile siku ambayo mimi nilisema kwamba yani mimi hapa nachoma moto hiki kiota hiki mahali hapa mimi napachoma moto hapa. Hiyo nilimtamkia tu mama mkubwa, sikumwambia yeyote. Yani hamna mtu niliyemwambia, na mama mkubwa aliteke kama mimi nina ukichaa. Nakumbuka imefika hivi jioni, mdogo wangu alimface mamake, akamwambia mama, mimi nimefikiria sana. Ni kweli unatamani kuendeleza hiki kitu, ni kweli baba wakubwa, wajomba, sijui nani wanasema kwamba hiki ni kitu ambacho lazima tukiendeleze, na mimi ni mtu ambaye nimechaguliwa. Mimi nimefikiria mama, kwa akili zangu timamu, sitaki kuwa na mwisho kama kaka, sitaki kuwa na mwisho kama wa baba ambaye anauawa na mtoto wake kwa kile alichomfundisha ambacho hakikuwa kizuri. Mama mkubwa alikasirika sana. Akanifuata akaniambia, kuona mjaza sumu? Unamjaza sumu mwanangu? Unamwambia habari za uongo? Eti unasema nini? Kwamba baba yako alifanyaje? Nikamwambia mama mkubwa, acha mambo yako bwana. Mimi najua, kama hujui basi mimi najua. Nikamwambia kwa hiyo baba hakukwambia? Baba hakukwambia? Wewe ndiye ulikuwa mke wake ambao unazungumza naye mambo mengi. Hakukwambia kile kitu ambacho mtoto wako amefanya? Hakukwambia nini ambacho kitampata mtoto wako baada ya kuyatenda yale? Mama mkubwa akanyamaza. Nikamwambia kwa hiyo usitaki kuendelea kutengeneza uzao wa kuendelea kuuana. Hamna kitu kama hicho. Tunauteketeza huo. Sasa ile tukawa tunabishana na mama mkubwa, tunabishana na nishambulia kwa maneno, sio na nini na nini, na kwambia wewe ndio mharibifu, wewe ni nini. Mimi hapa nikaagiza mafuta. Nileteni mafuta ya taa. Mafuta yaliletwa pale. Nikamwambia mama mkubwa, hivi mimi unajua ninamaanisha ninachokisema? Unadhani naogopa? Lameki anasema tuko tunazozana na mama mkubwa. Nikaingia kwenye hiki kisehemu. Yaani hiki ni chenyewe hiki. Yaani hiki kilinge hiki. Lameki anasema mimi nimeshaomba sana. Yaani kama kujisacrifice yani nimeshajisacrifice. Lameki anasema nilimimina mafuta kwenye sehemu pote pote pale nikamimina. Lameki anasema nikawasha. Nikamwambia mama mkubwa, ingia. Kama kuna vitu vyako pia vilikuwa vimesalia. Wakati unaforce wenzako washike viti, kumbe na wewe mwenyewe mchawi. Jamani, mama mkubwa alilia. Aliomboleza sana. Yaani hakuamini. Na hata yeyote aliyekuwepo hapa hakuamini. Mama mdogo hakuamini. Hofu imetanda sasa. Kwamba kama amefanya hivi itakuwaje, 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 itakuwaje. Hofu ni kubwa. Mimi sina hofu. Na mdogo wangu aliniambia, kaka, uko sahihi kwa hiki ulichokifanya? Nikamwambia 100%. Hakuna chochote kitakachotokea. Patateketea hapa mpaka mwisho. Sasa huko kuna madawa, kuna nini, kuna nini, yani mimi vyote teketeza hapa vyote.
Majirani wakaja, watu wa serikali za mitaa wakaja na nini, kwamba ni moto umezuka, nini kimetokea. Mama mdogo akasema ni moto umezuka bahati mbaya, moto umezuka bahati mbaya. Wewe mama mkubwa analia, hapana, amechoma, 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 amechoma hivyo. Lameck anasema mimi nikapateketeza pale madawa na kila kitu. Kama wanataka kufanya mishe zao, na nilimwambia mama mkubwa, kama unataka kufanya mishe zako wewe nenda huko kaziendeleze wewe, lakini sio wadogo zangu. Na niliwaambia wadogo zangu wote, utumwa huu hatuwezi kuruhusu. Na mfano hai upo, baba ambaye amekaa ametumikia hivi vitu miaka na miaka, lakini mtoto wake ndo alikuja kumpindua na akakosa msaada. Kama hivyo vitu vilikuwa na maana, kwa nini visingemsaidia kwenye maisha yake yeye? Na akaja kufa kifo cha mateso. Kaka yetu yuko wapi? Tujitazame tulivyo, tujitazame maisha yetu. Ndio maisha ambayo tunapendeza tuishi? Haya ndio maisha tunayoyafurahia? Hapana, haya sio maisha tunayoyafurahia. Sio kwa habari ya mimi tu, kwa kila mwanafamilia. Tumepita sana, tumeshataabika sana, inatosha. Wewe, hili ilikuwa jambo kubwa. Hii ilikuwa ni story ya hapo kwenye eneo unapokaa. Hiyo ilikuwa ni story. Yule Lameck, yule mtoto wa yule mzee aliendaga shule, amesoma soma, sikarudi, kachoma kile kilinge moto. Wacha we story nakwambia, kachoma nini, imeendeleaje huko jamani, kuna nini jamani, haogopi, ana hatari wewe, ana hatari. Watu wengine wanakuhofia, mimi siogopi chochote. Lameck anasema tuliitwa serikali za mitaa kule, mama mkubwa alienda kusema na akasema atanifuatilia kwa umakini, na mimi hata sikuogopa. Nilimwambia ukweli huyu kiongozi, nilimwambia tazama mambo ambayo tumeyapitia, nimempoteza mamangu, mamangu amechomwa visu mbele yangu, kakaangu yuko wapi? Unaona, babangu. Hatuwezi kuendelea kuruhusu haya mambo yakaendelea kutabisha familia yetu. Kwa kwamba sio kwamba nimefanya nikiwa sina akili timamu, na akili timamu, na wako wanafamilia ambao kwa sasa hivi tumekataa. Ila mama mkubwa yeye kwa sababu anaamini tumempa uhuru aende mahali akaendeleze hizo mambo. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Lameck. Lameck anasema unapoongea na mtu mzima sentensi kama hizi na hana mambo ya imani kuhusu Mungu, anakuona umepatwa na kichaa. Nyie, huyu mtu yuko sawa. Lakini kuna watu ambao wanaelewa. Basi akitokea mtu mmoja tu akaelewa, wewe unamshukuru Mungu, inakuwa inatosha. Kuna watu wanaelewa. Kuna mtu mwingine haya mambo tunayazungumza anasema mambo yayo ya nini bwana, mimi mbona haya mambo hayako kwenye familia yetu, mimi naona hata hayanihusu sana. Lakini kuna mambo yapo kwenye familia yako sirini. Na Lameck anasema kwa mfano kifo mimi cha mzee hata wadogo zangu walikuwa hawajui. Ina maana ni siri ambayo ilibebwa na watu wachache. Kifo cha mzee kikaaminika kwamba mzee alipofuka macho, mwisho wa siku mzee akafariki. Lakini hapana, mzee alifariki akiwa target, yani amekuwa on target. Kwamba huyu mzee anaondoka. Kwa hiyo ni kakangu ndo aliyesababisha umauti wake. Kunapoamua kuweka wazi mambo kama haya, jamani, ndio maana ilikuwa hivi, ndio maana na mimi napita kwenye hili jamani, kumbe ndio maana na mimi napita kama hili kwenye hili. Na mwisho wa siku kusudi watu watoke na waamini kwamba tunaweza tukaishi bila ya matambiko, tunaweza tukaishi bila hii mizimu, tunaweza tukaishi bila uchawi, tunaweza tukaishi na hatuishi hivi hivi, tunaishi tukiwa tunaamini yuko Mungu ambaye ni muumba mbingu na nchi, ambaye ni muweza, yeye ambaye ametuumba kwa mfano wake, na sisi Tupo ni kwa sababu yeye amekusudia sisi tuwepo. Na mimi nilikuwa nawaambia wadogo zangu, hakuna kitu chochote kitakachotokea. Hakuna. Unajua watu wanasikilizia which next. Unajua huyo mzee wa baba alikuwa ananiambia, hebu nione basi. Hebu nione basi. Kuna watu walihesabu siku 3 na nikasurvive ndani ya siku 3. Kuna watu wakasema huyu mpeni siku 7 tu atapotea katika uso wa dunia. Na zilifika siku 7 na zikupotea kwenye uso wa dunia. Pale pale safishwa. Vitu vimeungua pale safishwa, nitafuta watu safisheni. Safisha hapa. Watu walihesabu, mpeni siku 2 nyingine, ongezeni siku 2. Nataka nikwambie Mungu ana uwezo wa kukizima kila kitu kilichokuwa kinakutesa ndani ya sekunde. Utasema kilinitesa miaka mingi, kinaondokaje kwa sekunde? Haijalishi ni miaka mingapi, unaweza ukafumba na kufumbua kilichokutesa na kimebadilika, hakipo tena. Nataka nikwambie, waliosubiri wakinitazama waliniona niko hapa kwenye ule uwanja niliochoma. Wajikusanye kwenye vikao vyao huko, wakutane, sio hapa. Huko kwenye vikao vyao wakajipange, lakini sio kuharibu wadogo zangu. Na Mungu alivyo mwema, mimi nilisema ombi langu kubwa kwa Mungu ambalo nilikuwa namuomba Mungu anisaidie mimi, kubwa anisaidie mimi katika maombi yangu niliyokuwa naomba, sikuomba kwa Mungu fedha, sikuomba kazi. Nilichokuwa namuomba Mungu ni wakomboe wadogo zangu, waijue njia wanayoiendea sio njia sahihi. Haya ndio maombi yangu. Kama mimi nimemjua Mungu, basi hata wadogo zangu wamjue Mungu. Kuna mtu ulishawahi kufili uchungu kwa maisha ya ndugu zako? Kuna ndugu yako mlevi, ukimwona kila siku amelewa chaka, ulishawahi kufili uchungu kwa ajili yake? Kuna ndugu yako kila anapopiga hatua anarudi sifuri, ushawahi kufili uchungu kwa ajili yake? Mimi nilikuwa nasikia uchungu mpaka nalia. Yaani uchungu unaosikia mpaka nalia. Yaani nasikia uchungu kwamba ina maana Mungu umeshindwa kusaidia wadogo zangu kuwabadilisha. Yaani hili ndilo ombi mimi niliokuwa naomba kwa Mungu. Mungu nipe kibali mbele ya wadogo zangu. Ninapoambia sentensi hii waisikilize, waione inafaa, waniamini ninachokisema. Maana nikisema niwaeleze mambo mengi nitawachanganya, lakini nitakachowaambia mimi mwelekeo wetu ni upi na nini ambacho tunasimama nacho, waniamini mimi. Na mifano hai tunayo. Na mimi nilisema mimi nimemsamehe kaka kwa sababu ni kweli amemuua mama yangu tena mbele yangu, lakini mimi nimemsamehe. Nimemsamehe. Ni kweli atashikiliwa kwa vyombo vya sheria, lakini hata siku moja anakuwa yuko huru. Mimi nitampokea. Na kama kuna utaratibu wowote wa kutangaza msamaha ili apunguziwe adhabu kwamba alifanya hivyo akiwa hana akili timamu na akaachiwa huru, nitampokea kwa sababu najua sio yeye. Namjua kaka yetu, tunamjua kaka yetu, amekuwa ni mtu mzuri, amekuwa hapa, tunaenda wapi, tunarudi tunamkuta, amekuwa yuko na baba kipindi chote, hajawahi kuwa mtu mbaya. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Lameck katika siku njema hii ya leo. Lameck anasema basi niseme nini zaidi ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu amenijalia. Sitaki kuchelewa rafiki yangu. Pamesafishwa hapa. Nikasema hapa sasa rasmi hapa panakuwa mahali pa kuabudu Mungu. Yaani kuna watu ambao wanajuaga hiki ni kilinge chao. Kuna watu wanakuwa wanajua wanakuja kufanya uganga hapa. Unajua mambo ya uganga, wateja ni wengi. Si unajua wateja ni wengi. Na enzi kwa mfano walizokuwepo baba, wateja kama wote. Hata kaka pia.
Hasa mambo ya mahusiano. Yeye anakuambia mimi kwenye hili eneo hili, wewe niletee tu jina lako, jina la huyo mtu unataka, jina la mamake muhimu sana, la babake nipe, useme unataka umuoe lini. Yeye alikuwa akijisifia kwenye ile eneo yuko vizuri. Kwa hiyo alikuwa anakuja wengi, na idadi kubwa ya wateja ni wanawake. Yaani wanawake ndio walikuwa wengi. Wanawake kuwa wengi ni tangu hata mzee yupo. Mimi na hadi siku niliuliza kwa nini wateja wengi ni wanawake? Yaani wengi ni wanawake. Wanaume sio kwamba hawapo, wapo, lakini wateja wengi ni wanawake. Watakapokuja wakijua pale mahali petu tunaenda kuagua, tunaloga watu, tunaharibu maisha ya watu. Yule fulani anamchukia ofisini, nataka sasa hivi aharibikiwe maisha yake. Hapa sio mahali. Watakuja watakuta hapa tunaabudu Mungu. Tutawaambia njooni tuungane tumwabudu Mungu. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Lameck. Nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika siku njema ya leo.